Anastazia Mpilipili. Jana asubuhi nimeamka tu asubuhi, huyo nani Neema akasema, dada, mimi siendi shuleni, kichwa kinaniuma. Nani shingo, alisema shingo linaniuma. Niambia sasa itakuwaje kama shingo linauma? Akamwambia huyo Guroli, Guroli kanombee basi ruhusa. Akawa ameondoka ameenda kidogo, akapita mtoto wa jirani, nikamwita Lavo ambao wanasoma walikuwa wanasoma. Ilipofika jioni, huyu Guruguru alienda shule amerudi, ilikuwa saa 11 sasa majira hayo, akawa yuko hapa anakula. Neema naye nikamwambia Neema, fagia, unaona ndani pana uchafu. Mimi nikamwambia mimi na nafuata simu chaji, mnikute mmefagia. Nikamwambia mkiweza kufagia kabla sijarudi mnifyekee hapo, nataka nije nipande na nifiwi. Basi mimi nikawa nimeondoka. Wakati naondoka, kuna mtoto alikuwa anakuja. Yule mtoto wakawa wanachekelana ambao wanasoma na Neema. Mimi nikawa nimeondoka nimeenda. Sasa niliporudi ile saa 12 nakuta mlango huko hivyo umefungwa. Nimesema pale nikaanza kuita Neema, Neema, Guro Guro hawaitiki. Mimi nikaja mzigo nikaweka hapa. Kwanza kama nikirudi nyuma kidogo, wakati naondoka aliniambia hivi, dada, unapoenda tuletee zawadi. Mimi nikasema sawa. Na nilipotoa ile hela kwa babaka ametuma, nilienda kunani, niliwanunulia nani juisi, nikanunua tatu, nikaja nazo. Sasa nafika niwape zawadi, ndio hapo naita watu hawapo. Sasa mimi nikasema tukako wapi? Wapo kwa jirani. Mimi sina hili na lile. Jua linazidi kusonga. Ikabidi sasa inaanza kupita kwa majirani kuwauliza, jamani, Guro na Neema wako huku? Wananiambia hawapo. Nikaanza sasa kuzunguka huko kwenda huko nyumba zote. Wale ambao nilikuwa naona ambao tumezoeana na wenyewe wamezoeana na watoto ambao wako mbali kidogo, nikawa nawapigia nini? Nawapigia simu. Sasa ikabidi nirudi tena kwa yule mtoto ambaye nilimwacha wanaongea naye. Nikamuuliza, hivi wakina Neema wakati mko nao pale naongea walikwambia wanaenda wapi? Wakaniambia walisema wanataka kwenda kuoga pale kwenye shimo. Sasa nilipotoka kule mimi mawazo yote sasa nikawa nimeelekeza kwenye shimo. Nafika kule kwenye lile shimo nikakuta nguo za Neema siko pembeni. Kuangalia kwenye shimo nakuta ndara za Guro zinaelea kwenye maji. Kwa kweli hapo ndo nilipoangusha kilio na kuanza kulia. Wa kwanza kufika hapa alikuwa baba mwenye nyumba yule pale. Akawa anasema jamani, msilie, ngojeni kwanza. Nikasema baba, tusilie wakati hali yenyewe ndiyo kama hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, baada ya kuzunguka ndio hivyo walipokuja ndio kaanza kuwa nani kuwatoa ndani huko kwenye shimo hilo. Kwa kweli wakati wametoka kwenye shimo mimi sijaona hata mmoja, sikuwaona. Hapana, walikuwa sio watundu. Kwa sababu maana mimi siku zote nilikuwa naondoka na waacha hapa, kama napokuwa merudi shule na waacha hapa wana nani, narudi na wakuta wapo. Na hata kama kitoka alikuwa naenda nyumba moja iko pale ya jirani, ndio walikuwa naendaga hapo. Sasa walikuwa yani utundu ulikuwa haupo, walikuwa sio watundu.
Kwa majina naitwa Veronica Venance Kindanda, nakaa Msamvu, ila hapa kwenye tukio hawa ni wanangu, wanaishi na bibi yao. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuja hapa nikakaa na wanangu hadi wakaenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Kufika siku ya Jumapili mimi nikaondoka nikaenda nyumbani Msamvu, wao wakaenda kanisani na bibi yao. Ilivyofika jana mida kama saa 11 kwenda saa 12 nikapigiwa simu, wanao wanatafutwa. Maana mtu alivyonipigia simu afu akakata simu. Mimi nikakaa ndani ya saa 1 naenda kama saa 2, inabidi mimi nichukue namba nikapiga simu kwa bibi yao. Piga simu kapokea jirani. Akasema bwana, inabidi tu tukwambie hapa wanao wamefanyaje? Wametutoka, maana wameenda na maji. Mimi nikasema ha, siamini kweli. Nikakata simu nikapiga tena, Inabidi wakanieleza tena vizuri, wakasema hapa kwenye mkondo huo nani shimo hili la kwenda kwenye maji, alianza mtoto mmoja akaingia kwenye maji, yule wa pili akawa anaenda ili akamuokoe. Bahati mbaya wote wakaingia wakazama kwenye maji. Kwa hiyo ndio nilivyopigiwa taarifa, niliambiwa hivyo. Basi. Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa nawaaga mimi naenda nyumbani, wao walikuwa wanaenda kanisani na bibi yao. Na niliwaambia kati ya Jumatatu au Jumanne nitakuja tena, maana huwa naenda mara kwa mara, huwa nakuja. Mmoja ana umri wa miaka 12, mmoja ana miaka 11. Na anasoma darasa la 4, yule mkubwa anasoma darasa la 5, mdogo anasoma darasa la 4.
Imekuumiza kwa kiasi gani kama mzazi?
Mimi kama mzazi nimeumia kiasi kikubwa sana. Tena nilikuwa naomba serikali ichukue maamuzi yake kwenye mashimo kama yale, watu ambao wanaacha mashimo wazi kama yale, kwa sababu leo imenipata mimi, kesho itakuja kumpata mwenzangu. Ndio nilikuwa naomba hivyo.
Naitwa Abdalla Shabani Hussein, ni mkazi wa mtaa Mkwajuni na ni jirani na tukio.
Ni nini ambacho kimetokea?
Hapa kilichotokea jana mida ya saa 11 kuna watoto wawili.
Ongeza sauti kidogo.
Mida ya saa 11 kuna watoto wawili, kuna Neema na Gulo, maarufu anajulikana Gulo mtaani. Walimuaga bibi yao, inasadikiwa wanaenda kuogelea, kwa mujibu wa bibi mtu katika kuhojiwa. Wamemwaga wanaenda kuogelea. Lakini akakaa bibi mpaka mida ya saa 1 jioni jioni, watoto wakawa bado hawajafika hapa nyumbani, na ndipo akaanza jitihada za kutafuta kwa majirani. Sasa wakati wanatafuta kwa majirani, wakakumbuka kwa sababu waliaga wanaenda kuogelea wale watoto, ndipo walipokumbuka jirani na nyumba hii kuna shimo. Lile shimo ambalo sasa lina maji. Umeona? Kwa hiyo waliposogelea ndipo walipoona nguo zipo pembeni za moja ya mtoto kati ya wawili. Ndipo bibi akatoa taarifa kwenye serikali za mtaa, mwenyekiti akasogea na baadhi ya majirani, basi wakaanza jitihada za kuangalia kwenye ile shimo ambalo lina maji. Kweli walipoangalia wakafanikiwa kukuta ile miili miwili, ambayo ile miili sasa mojawapo ilikuwa imetoa nguo. Kwa hiyo inasadikiwa mmoja aliingia kuogelea, alafu baada ya kuzidiwa na maji mwingine akaja kufanya jitihada za kumwokoa mwenzake akiwa amejifunga waya. Kulikuwa na waya ambayo ulizuia pale wasije wakacheza watoto, kwa akatumia kujifunga ili akamwokoe mwenzake.
Jina naitwa Juma Ahmed Bilali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkwajuni, kata ya Mindu.
Pengine naona kuna watu wengi wako hapa, pengine kuna nini kinachoendelea?
Hapa kinachoendelea bwana, kuna tuseme msiba au ajali imetokea ya mwananchi, nyumba ya jirani hapo kuchimba shimo la choo na kuto kulifunika kwa muda mrefu. Imepelekea watoto wawili wakitambulika kwa majina ya Neema Emmanuel na Glory Geitan, ambao Neema akiwa na miaka 11, Geitan akiwa na miaka 12, ambao wanasoma shule ya msingi Mindu. Huyu Neema anasoma darasa la 4, Geitan anasoma darasa la 5. Hapo jana mida saa 12:30 jioni, bibi yao alikuja, aliweka simu chaji bondeni huko stendi. Aliwaga jukuu zake akiwa anaenda kuchukua chaji mida saa 12 jioni. Baada ya kwenda kuchukua chaji, kurudi nyumbani hakuwakuta hawa vijana. Alichokianza bibi, akaanza kuanza kutafuta kwa majirani kujua wajukuu zake wapo wapi. Kila jirani anakwenda pale hakutoa jibu, kwamba kila mmoja alisema bwana hawa hawajafika, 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 hawajafika. Yule bibi alirudi tena nyumbani kwangu mimi mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti, nimekuja hapa, nimeacha wajukuu zangu nyumbani, lakini nilivyorudi kuchukua simu nimekuta pale hawapo. Nikaanza kuuliza kwa majirani, majirani wamesema hawajaona kwenye miji yao. Kwa hiyo sasa naomba kama serikali unisaidie kutoa matangazo, yeyote atakayewaona wale ni wajukuu zangu. Kwa majina wanaitwaje? Bwana Emmanuel, Neema Emmanuel na Glory Geitan. Nikamwambia sasa wewe mama, wewe nenda nyumbani. Ukifika nyumbani mpaka saizi kama hawajarudi ni bipo. Ila mimi ninachofanya kama mwenyekiti wa mtaa ni kwenda msikitini kutoa tangazo ili tutangazie kwenye maiki. Pindi mama anapandisha juu, mimi naelekea msikitini kumwambia shehe ili atoe matangazo. Katikati kabla sijafika msikitini, mama ananipigia simu, bibi wa marehemu. Mwenyekiti, naomba uje nyumbani haraka sana. Kuna nini? Akaniambia uje nyumbani haraka sana. Basi nikachukua pikipiki kwa haraka nikafika hapa. Kufika hapa, sasa mwenyekiti, Hizi ni ndala za mjukuu wangu na gauni la mjukuu wangu hapo kwenye hicho kisima. Lakini ndani ya kile kisima kuna eboebo zinaelea nyekundu. Sasa mwenyekiti, kwa hili tu hao wajukuu zangu watakuwa hapo kwenye kisima. Kwa muda huo marehemu walikuwa hawajaanza kuelea. Yaani hakuna dalili zaidi ya eboebo na gauni lilokuwa juu na ndala. Tukachukua ngazi kama mwenyekiti, tukachukua ngazi na wananchi wangu kama hivyo unavyoona. Tukaanza kuitumbukiza ile ngazi kwa kuwatafuta. Tulishindwa. Baada hapo mwananchi mmoja akasema, mwenyekiti, usiingie wewe kwenye maji, sisi wananchi wako tupo. Akavua nguo akabaki na bukta pale, akaingia kwenye kile kisima. Kuingia kwanza kumkuta ni Neema. Akaibuka naye juu kwa sababu kisima ni kirefu. Tukamdaka tukamweka pembeni. Mwingine akamtafuta kwa kupatikana kwa muda ule, kwa sababu aliingia, alikutwa chini, kichwa chini, miguu juu, kichwa kikiwa kimenasa kwenye tope. Alipoingia kama dakika moja hivi alimkuta kule chini. Akaibuka akasema, bwana huyu yupo chini lakini amenasa kichwa. Akaingia tena akamtoa huyo Glory ambaye alobakia. Baada hapo mpaka anafanya hilo tukio, mimi nishapiga simu polisi. Nishapiga simu fire, jeshi la zimamoto. Akasema mwenyekiti tunakuja. Mpaka wao wanafika tushatoa ile miili mida saa 4 na kuanza taratibu za kiserikali na kuipeleka miili mochwari.
Kwa majina naitwa Sergeant Benjamin Bandula. Kwenye tukio la jana usiku nilikuwa shift in charge. Majira ya saa jana, majira ya saa 4:38 tulipata wito wa tukio la maokozi ya watoto wawili kuzama kwenye dimbwi la maji ambalo limesababishwa na uchimbaji wa shimo la choo maeneo ya Mindu. Kwa hiyo tulitoka na crew tukaelekea eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tukakuta watoto walikuwa wameshatolewa kwenye maji. Kwa hiyo tulichokifanya kama jeshi la zimamoto ni kuchukua wale watoto na kuwapeleka hospitali, na tulivyofikisha hospitali madaktari wamethibitisha kwamba walishapoteza maisha. Kwa hiyo wakaenda kuhifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti.